Sababu majukumu ya kuongoza ni magumu, yanahitaji msaada wa Mungu. Msichoke kuliombea taifa hili ili liendelee kuwa la umoja, liwe taifa la amani na iendelee kuwa taifa lisilobaguana kabila, dini, itikadi au kwa aina yoyote. Katika mwaka huu mpya ambao tumeuanza leo, tuendelee kumtanguliza Mungu wetu katika maisha yetu na katika kazi zetu. Tukimtegemea Mwenyezi Mungu, kila kitu kitafanikiwa. Tukimlilia Mwenyezi Mungu, mabaya yote yatakwisha. Tukimtegemea Mwenyezi Mungu, maendeleo yetu yatapatikana. Napenda kuahidi Watanzania na Wanakagera kwa pamoja, sisi serikali tumejipanga kwa ajili ya kwenda na watu wanyonge, watu wenye shida. Tunajitahidi na nina uhakika katika mwaka wa 2017 tutajitahidi zaidi. Changamoto zipo, lakini tunazikabili kadiri tunavyoweza. Umezungumza juu ya kutumbua majipu. Ni kazi ngumu, majipu mengine magumu kweli, lakini kwa maombi yenu tutaweza. Na ndiyo maana nataka kuhakikishia kwa moyo wangu wote na upendo mkubwa, tuko pamoja na ninyi, hatutawaacha. Labda nitoe mfano tu. Ni juzi tu mlisikia kwenye vyombo vya habari kwamba umeme umepanda na kwamba leo tungeanza na umeme wa bei, lakini napenda kuwasikitishia wale waliopandisha umeme wala hawakuniuliza, wala hawakumuuliza hata waziri Profesa Mongo ambaye anahusika na umeme, wala hawakumuuliza hata makamu wa rais, wala hawakumuuliza hata waziri mkuu. Ninamshukuru sana waziri wa nishati na madini, ameshatengua maamuzi hayo. Kwa hiyo umeme haiwezekani unapanga mikakati ya kujenga viwanda, na hasa katika mikakati mikubwa ya nchi ya kusambaza umeme mpaka vijijini, na umeme huu